Bana, pisha mbele hapo pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bana, kutokea Sinza makaburini hapa bwana, tupo kijiwe chetu hichi tunazungumza bwana football. Nipo na mwanangu kabisa Gharib Mzinga, moja kati ya wachambuzi bora na mtangazaji kijana zaidi ambaye anafuatiliwa na watu wengi zaidi. Gharib Mzinga nipo naye hapa. Mambo vipi mtaalamu?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Shwari.
Kheri kabisa.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kwanza, namna ambavyo unapata usumbufu kutoka kwa wadada kwenye ukurasa wako wa Instagram. Maanake ni ukurasa ambao unafuatiliwa na ukitangaza mechi, ukatangaza mechi vizuri, wadada usumbufu unakuwaje?
Kwani mimi ndo nimesema hivyo au ndo unasema?
DM DM. Mimi najua tu so watu kuna mtu anasema da Mzinga nishamtumiaga message sana nini lakini hanijibu. Nikasema sasa kama huyu ananiambia tu anamtumiaga Mzinga amjibu, maanake lazima kutakuwa
Labda nikurahisishie tu, wala hakuna dada anayenitafuta DM mimi. Hakuna. Sijui kutafuta DM na dada yote. Kabisa kabisa.
Kwao hujapata usumbufu kabisa.
Sijapata usumbufu yani washikaji tu. Mambo vipi poa shwari, basi tumalize. Lakini wadada na bahati mbaya sijui. Yeah. Hamna dada anapigaga DM.
Ndio. Bwana Mzinga.
Jibu hujalipenda eh?
Hamna, mimi naamini jibu lako, wewe ndio umeniambia.
Kaa humo.
Mimi naamini.
Yeah.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na Stephane Aziz Ki, nyota wa kimataifa wa Burkina Faso, Mr MVP.
Mr. MVP.
Bwana, inatajwa kwamba amejiunga na klabu ya Wydad Casablanca kwa ajili ya kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa ya dunia, na kama itakuwa hivyo ni kweli, athari ambayo atakutana nayo Young Africans kumpoteza mchezaji bora, maanake anasema katika msimu uliopita, lakini ndani ya klabu ya Young Africans na replacement yake ndani ya klabu ya Yanga, unafikiri mchezaji gani ambaye anaweza kuwa sahihi au mbadala wake?
Nadhani Aziz Ki no doubt ni mchezaji mzuri sana muhimu ambaye hata timu kubwa yenye miraba minne kama Wydad Casablanca wamehitaji huduma yake na kumchukua. Lakini kwa Young Africans Azizi msimu huu amekaa benchi baadhi ya mechi. Kakaa benchi na timu ilikuwa tu inapata matokeo. Kwa hiyo maana yake mimi sina wasiwasi sana na Young Africans kwa wanabaki vipi. Unahitaji kuwa na Azizi, ungetamani kuwa na Azizi, lakini hata kama anaondoka sidhani kama Yanga watatetereka sana. Good thing ni kwamba inakwenda kufungua milango kwa wachezaji wengine ambao still na wenyewe wana quality, the like of Clatous Chota Chama. Chama na ubora wa hali ya juu, maana sasa hivi rotation ya kucheza huenda ikaongezeka zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Kitu ambacho naamini Yanga pengine wanaweza kuathirika ni kuna baadhi ya mechi unahitaji typical namba 10. Namba 10 ambaye anaweza kuwa funguo pale mbele, kupitisha pasi, jicho la pasi zuri ambazo anaweza kuwa nalo, lakini pia mchezaji ambaye anaweza kukuofa namba kwa maana ya kufunga na kuassist. Azizi kwa kitu alikuwa anakifanya, alikuwa na pasi moja kali, alikuwa na jicho moja kali, alikuwa na uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kupiga free kick zikajaa wavuni. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji fulani ambaye ni complete package, mchezaji ambaye amekamilika kwa Young Africans kuwa naye. Sasa kupata mwingine kwa wale ambao wako pale kwenye hiyo position ya namba 10 kukupa idadi ya magoli ambayo Azizi kaifunga, inawezekana ikawa Young Africans kichwa kinawauma kwamba nani ambaye anakwenda kuziba pengo la Azizi kwenye muktadha huo. Lakini kwa maana kucheza sidhani kama wanakwenda kuathirika sana, kwa sababu tunahitaji huyo huyo typical number 10. Nimezungumza hivyo na ndio nilikuwa namaanisha hizo mechi zenye intensity kubwa kama hizo ambazo unakwenda kucheza ligi ya mabingwa huko barani Afrika, ni sehemu ambayo unakutana na timu ambazo zinakuhitaji uwe na namba 10 yako uwanjani. Lakini ukiangalia Young Africans kuna muda wanachezaga kwenye 4-1-4-1 kama wanawaona. 4-1-4-1 yao maana yake wanakuwa na mstari wa walinzi wanne, wanakuwa na kiungo mmoja mwenye asili ya ukabaji. Kwa mfano anaweza kuwepo pale Mudathir Yahya au Khalid Aucho. Alafu juu kuna mstari wa watu wanne wamesimama. Hawa watu wanne ambao wamesimama juu ndio hapo kuna Max Nzengeli, kuna Pacome Zouzoua, kuna Stephane Aziz Ki, maybe kuna Clatous Chota Chama, ushanielewa? Kuna Clement Mzize. Ingawaje kwa asilimia kubwa ukimwona Pacome yuko uwanjani, kumuona Azizi yuko uwanjani na Chama uwanjani inakuwa kitu kigumu sana kuwaona wote wakiwa uwanjani. Lakini hiyo line sometimes inaweza kachorwa hapa na hiyo hao wachezaji wote wana quality. Wachezaji wote wana daraja la juu ambalo muda wote wanaweza kufanya chochote. Yaani pasi kupasia wanaweza, kwa maana kutengeneza assist, kwa maana kwa kufunga pia wanaweza. Lakini Aziz Ki amefunga mpaka goli 21 last season.
Maana ni mchezaji ambaye tayari amesha prove kwamba he can manage to score 20 plus goals kwa season moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ungetamani kuwa naye kwenye kikosi chako. Lakini kwa wale ambao wamebakia pale, bad luck ni kwamba wana wachezaji wengi wana quality, lakini most of them wanalazimika, wanajikuta automatic watokee pembeni. Kwa mfano Chama, ungetamani Chama awe namba 10, lakini unakuta anakuwa comfortable akitokea pembeni.
Anatokea pembeni.
Pacome Zouzoua, quality yake, ability, ungetamani awe namba 10, lakini anatokea pembeni.
Pembeni.
Max Nzengeli, ungetamani awe namba 10, lakini anatokea pembeni.
Pembeni.
Clement Mzize of course, kutokea pembeni is not a big deal kwa sababu yeye ni striker pale juu. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao nimewataja hapa ni wachezaji wazuri, lakini most of them wanatokea pembeni. Sasa namba 10 ni yupi katika kikosi chao? Unaona mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye hilo eneo labda ni Clatous Chota Chama, kucheza kama nambari 10 na akawa na utulivu. Ingawaje na mwenyewe pia hata akiwa Simba kwa unamuona muda mwingi anatamani kwenda kucheza pembeni, pale katikati alikuwa anapaacha, anacheza Saido sometimes. Kwa hiyo sasa hivi Yanga imetokea hili kwa maana ya Stefan anaondoka, wanahitaji namba 10 mwingine. Tunasikia wanahusishwa na Faisal, lakini wanahitaji namba 10 mwingine so far.
Lakini hapo hapo umesikia kuna Faisal, lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna taarifa na huyu mchezaji ni mwanao kidogo, mimi najua wewe ni mshikaji wako Gilberto ambaye alikuwa anacheza ni Orlando Pirates.
Yeah. Gilberto, yeah.
Anahusishwa sasa kutua ndani ya Young Africans Jangwani hapa. Kwanza una taarifa hizo kwamba mwanao yule, manake katika stori zenu ambazo mmepiga huko kwamba kuona kweli bwana anaweza nikaja Tanzania.
Hizo story mimi nimezisikia. Yes, nimezisikia kwa vyanzo ambavyo siwezi kusema vyanzo vyangu vya uhakika. Ila nimesikia hiyo story ya Gilberto kuhitajika na Young Africans kuhusishwa.
Vipi kama kuhusishwa huko ni kweli Young Africans labda wanamuhitaji huduma yake, unaona ni mchezaji sahihi kwa upande wa Young Africans?
Binafsi nimeona watu wanasema Azizi anaondoka basi Gilberto atakwenda kuziba nafasi yake. Azizi ni typical number 10, namba 10 kabisa yule. Gilberto ni winger, sio namba 10. Kwa hiyo maana yake kama Yanga wanahitaji winga basi sio Gilberto. Kama wanahitaji namba 10 sio Gilberto, maana yake Gilberto aende kucheza wide. Alafu watafute namba 10 mwingine wa kwenda kucheza katika hiyo position ya namba 10. Lakini Gilberto anatokea pembeni akiwa Petros de Luanda, akiwa Recreativo do Libolo, akiwa Petros de Luanda, alivyoenda Orlando Pirates, hata national team. Kama uliangalia AFCON, tufanye hizi ligi nyingine hujaziona.
AFCON, AFCON fanya sana ubaya.
Haya AFCON uliona. AFCON. Yes, of course alikuwa na performance nzuri sana akitokea pembeni. Huna wasiwasi naye. Kacheza kwenye kundi lao, alikuwa Angola, alikuwa Burkina Faso, Mauritania, mwingine na Algeria, Burkina Faso, Mauritania na wao Angola. Walikuwa na Gilberto kacheza almost mechi zote. Sidhani kama kuna mechi amemiss.
Mechi zote kacheza.
Sidhani. Almost mechi zote amecheza akitokea wide, anatokea upande mmoja pale katikati kwenye namba 10 alikuwa anacheza Zini Ambrosini Kabasa. Ndio alikuwa anacheza namba 10. Huku winga moja alikuwa anacheza Jason Dala, anatokea upande wa kushoto. Striker Mabululu. Sio? Gilberto alikuwa anatokea upande wa kulia, upande ambao alikuwa anamweka benchi Zito Luvumbo. Zito Luvumbo ni nyota wa kimataifa wa Angola ambaye anacheza kwenye klabu ya Cagliari ya Italia. Umeelewa? Dogo mmoja hivi wewe Isaya Dedo utakuwa unamkumbuka 2019 si uliangalia ile AFCON under 17.
AFCON alikuja.
Alikuja hapa akawa anatokea upande wa kushoto, anacheza pamoja na alikuwa anatokea kwenye kikosi cha Primeiro de Agosto. Yeye alikuwa na dogo mmoja anaitwa Kapita, Salvador Kapemba aka Kapita. Alikuwa anatokea mbavu moja, mbavu moja Zito Luvumbo. Kwenye AFCON hapo alicheza. Kwa hiyo yule Zito Luvumbo baadaye alikuwa anahitajika na Manchester, akaenda kufanya trial, mambo yakwenda vizuri, baadaye ndo kaenda Cagliari ya Italia. Cagliari ya Italia panga pangua anacheza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini Angola kikosi cha Palancas Negros kwenye AFCON pale Gilberto ndo anazima pale. Bwana mdogo Zito Luvumbo anakaa benchi. Nadhani kuna mechi alikuwa anatokea tokea.
Na
Kuna mechi nadhani alianza kama sikosei dhidi ya Algeria. Ndo alianza, lakini Gilberto ndo alikuwa anazima pale. Kwa hiyo unaweza kuona mchezaji kama Zito, na Zito ni mchezaji mzuri. Sio unavyosema Zito ukafikiria mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mzuri Zito Luvumbo. Tangu akiwa na under 17 alisha prove, akiwa na Primeiro de Agosto alisha prove, national team pia ameprove, lakini Gilberto ndo anatakiwa kuanza pale. Gilberto ni bonge moja la talent. Pengine kinachomsumbua ule ujana ujana, lakini ni bonge moja la talent.
Ana kiwango kikubwa akitokea pembeni, ingawaje Afrika Kusini ndo hakufanya vizuri akiwa South Africa, lakini akiwa Angola
Anatajwa kama ni pia ni mtovu wa nidhamu. Maana neno mtovu wa nidhamu linabeba uwanda mpana sana.
no comment kwenye hilo. Lakini Gilberto kwa mfano kama South Africa, South Africa miongoni mwa vitu ambavyo of course South Africa, Orlando wana watu katika ile position ya safu ya kushambulia kule, wana wachezaji wengi, Relebohile Mofokeng yule dogo yule ni mzuri sana. Kabelo Dlamini wanaye Monnapule Saleng yule sijui wa wengi wengi ambao wako nao kwenye lile eneo. Sasa kwa yeye kuingia kwenye kikosi cha kwanza ilikuwa ngumu, na sio yeye tu, pale kuna mwingine Karim Kimvuidi Kekie ametoka Kongo, bonge moja la player, alikuwa anacheza Maritzburg United, kaenda pale na nyana kula mbao, achezi kwa Orlando.
Simba alikuwa anamtaka sana huyo.
Of course haijaisha bado anaendelea kumtaka, lakini pale alikuwa apate nafasi Gilberto ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Orlando. Amecheza mechi ambazo kama 10 tu hivi kwenye kikosi cha Orlando, yani zile mechi ambazo anatokea bench anaingia Gilberto. Lakini hoja ya pili, naiangalia kwenye engo ya Yanga. Kwa mfano Gilberto anahitajika na Young Africans. Ni mchezaji mzuri, lakini tukienda katika masuala ya nature and the culture ya African football, kuna mataifa yale yanayozungumza Kiingereza tunaita Anglophone, si ndio? Mataifa yanayozungumza Kifaransa tunaita Francophone. Mataifa yanayozungumza Arab tunaita Arabphone. Mataifa yanayozungumza Kireno yako sita tu Afrika nzima yanaitwa Lusi country, Lusophone. Sawa? Yeye anatokea kwenye taifa hilo ambayo culture yao ni tofauti na haya mataifa ya Anglophone. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona mchezaji anatoka Angola, anatoka Mozambiki, tena Mozambiki kidogo ni kesi tofauti. Mchezaji kutoka Angola kwenda maeneo mengine kuperform ni mara chache sana, hususan kwenda katika haya mataifa ya Anglophone ni mara chache sana kuona na perform. Kwa mfano kwenye kesi ya Tanzania, sijui chini ya miaka ya 90, lakini kwenye miaka hii ya karibuni hapa Tanzania aliwahi kuja Carlinhos do Carmo kutoka Petro de Luanda, one of the best kule kwao, lakini alifika Young Africans hakuperform, si ndio? Baadaye akawa ameondoka. Kwa hiyo ni uthibitisho wa Lusophone country ya kwanza alifeli. Lakini Luis Miquissone alitoka Msumbiji, alikuja hapa, aliwasha hatari. Kwa hiyo tuna evidences za Lusi countries ndani ya taifa letu and nature ya hawa wachezaji wanaotokea katika mataifa yanayozungumza Kireno, culture yao, sababu wana culture tofauti kabisa. Culture yao, kuna mmoja ambaye amekufanikiwa, kuna mmoja ambaye hakufanikiwa akiwa hapa. Kwa hiyo Gilberto ni kama gambling kwa upande mwingine, ata click na mpira wapo, kwa sababu mpira South Africa hakufanikiwa, mambo yalienda tofauti. Je, mpira wa Tanzania atafanikiwa? So far tunapozungumza ni mchezaji ambaye amerudi nyumbani, kwa maana yuko Petro de Luanda. Walimtoa kwa sababu alikuwa na contract ya miaka 3. Walimtoa kwa mkopo akamrudisha, amecheza tu miezi 6. Wamerudisha kwa mkopo, yuko Angola sasa hivi. But season hii inaisha, maana yake itabidi arudi wapi? Orlando Pirates. Kocha ambaye alikuwa anamweka benchi Orlando, Riveiro ameondoka. Pengine anaweza kwenda kupata nafasi ndani ya Orlando. Inategemea na kocha gani atakayekuja ndani ya Orlando ili aweze kumpa nafasi Gilberto. Ana contract ya miaka 2. Sehemu nyingine ambayo anaingia doubt kuhusu hii deal ni hilo eneo. Ana contract ya miaka 2. Orlando ni miongoni mwa timu ngumu kweli kweli kukuachia mchezaji kwa mkopo, labda kwa mfano. Kukuachia kwa mkopo, hata hawa Simba alichemka kwa Karim Kimvuidi kumpata kwa mkopo. Alikuwa anamtaka kwa mkopo, Orlando akasema wekeni hela pale, walitaja dola 600,000. Wekeni ili aondoke. Huyu mchezaji wamemnunua kwa hela nyingi, randi milioni 10 alimnunua kutoka Petro. Randi milioni 10 kwa hela za Kitanzania kama bilioni 1.4 hivi kwenda mbele. Shona, of which ni hela nyingi. Kwa hiyo maana yake ili Gilberto apatikane, mchezaji ambaye ana contract ya miaka 2 imesalia na Pirates, ili umpate uende ukamnunue. Unamnunua kwa shilingi ngapi? Shona, timu zinaweza kumanage kumnunua kwa kiwango hicho? Kama wataweza kumnunua basi sawa, otherwise kama Gilberto mwenyewe ataamua kuvunja contract yake sawa, otherwise wanaweza kwenda kumpata kwa mkopo sawa. Kwa hiyo sijui watatumia namna gani kumpata, wao ndo wanajua zaidi, lakini kimsingi Gilberto ni mchezaji mzuri sana. Yeah.
Anafika kwenye uwezo, manake una vipimo vyako unatupaga vile. Manake ya Kibisa ulisema ndio winga bora Afrika Mashariki na Kati. Na kweli watu wamekuja kuthibitisha kauli zako. Anaweza kufika kwenye ile kalba hiyo ya kina Kibisa wala kina Morrison, kwa sababu manake tayari kuna mawinga ambao washa set standard hapo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa Beni anafika au kwa mtu kama Elie Mpanzu.
Ni wachezaji ambao wanafanana kwenye skills. Ana skills sana. Elie Mpanzu, moja ya strength yake ni kasi. Ana kasi, ana uwezo kupiga chenga, kupunguza walinzi watatu watatu, akakaa chini, akacave, akapiga. Kitu ambacho wanatofautiana hawa watu ni Gilberto hana kasi Elie Mpanzu. Sio kama hana kasi, anayo, lakini sio kwenye daraja la Mpanzu. Yaani naposema kasi namaanisha kuondoka na mpira, sio kukimbia tu hivi moja mmoja. Kuondoka na mpira, unachenja mbuga, unaondoka. Gilberto hivyo vitu inawezekana asikuofe kwenye kasi ya Elie Mpanzu, lakini mchezaji ambaye ana uwezo kukaa na mpira, kupunguza hizi drama drama hizi, kupiga chenga, kupunguza wale watatu, kukaa chini, kuingia ndani, kushoot. Ana ability ya kushoot kuliko Elie Mpanzu kwenye power, shooting power. Ana kubwa zaidi kuliko Elie Mpanzu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao good thing ni kwamba ma skills mengi, yani ni talents unaziona kwa wote hawa wawili, but huyu mmoja tofauti wake ni huo na huyo mwingine ni huo, but wote ni wachezaji ambao wana daraja zuri.
Hii ni timu inaitwa Gharibu Mzinga FC, yani Football Club. Una wachezaji hawa winga watatu, mimi nakupa. Nataka unianzishie mmoja hapa. Una Mofokeng,
Huyu lazima aanze. Huyu kwanza yupo huyu.
una Mofokeng, una Pacome, Pedo Zuzu. Alafu hapo una Kibisawala. Yaani mmoja sasa ndo finali hiyo, klabu bingwa dunia. Aanze mmoja hapo.
Mofokeng.
Kwa nini?
Ile Mofokeng, wenyewe wanamuita Mofokeng wewe.
Kwa nini aanze? Kwa sababu ukiangalia katika hao naona yeye anazidiwa nguvu, lakini anawezekana akawa na skills. Kwa nini aanze?
Ana maarifa makubwa sana. Hao wote uliotaja ni wazuri, lakini Mofokeng kitu ambacho nakipenda kwake ni uwezo wa kulazimisha. Pacome analazimisha, Kibisawala analazimisha, Mofokeng analazimisha zaidi. Ni mchezaji ambaye ana pesi zaidi, ni mchezaji ambaye ni msumbufu, atakusumbua tu muda wowote, chochote anaweza kikatokea kutokana na yeye. Kwa umri wake kupata nafasi kwenye kile kikosi cha Orlando pale mbele. Unajua Orlando ana watu, kupata nafasi pale mbele kwenye ile safu ya kushambulia ya Orlando. Makaula yuko chini, Dlamini Kabelo, Tshegofatso Mabasa labda akicheza namba 10, juu yake anacheza Makopa. Haya, Monnapule Saleng yuko pale, Kimvuidi mwenyewe apate nafasi yuko benchi huko, na wengine ambao pengine sijawakumbuka hapa.
Okay.
Alafu Mofokeng anakwenda kuanza pale, panga pangua, kwa umri wake anaenda kuanza pale. Ujiulize huyo mtu ana nini? Wewe ogopa.
Hatari.
Ile Mofokeng ni hatari. Kuna kingine kinaitwa Mduduzi Shabalala, yuko Kaizer Chiefs pale. Ah, hawa watoto acha tu. Noma.
South Africa wana first touch nzuri sana wachezaji wengi.
Yeah, sure.
Hiyo inawafanya kuwa bora hivyo ambavyo tunawaona, maanake ile first touch yao wakituliza inakuwa baraka.
Sasa swali lako ulilouliza umenifanya nikumbuke Stephane Aziz Ki anakoenda Wydad. Anakwenda Wydad, haiwezi kuwa kazi nyepesi hiyo kucheza Wydad. Haiwezi kuwa kazi nyepesi, shekhe.
Eh? Ngoja nikae vizuri.
Of course. Haiwezi kuwa kazi nyepesi. Wydad wana timu, unaona duru, yani baada ya Rulani kuondoka, zile mechi za kumalizia duru Wydad ilikuwa tofauti kabisa. Mpaka watu wanasema, "Ah, Wydad ilikuwa wapi? Mbona ndo Wydad ya ubingwa hii?" Yule sporting director wao alivyoenda kuichukua timu ilikuwa imebadilika kabisa. Form unaiona sasa, unajiuliza kwa nini wakati wa Rulani hawakucheza hivi? Ndio inaelezwa kwamba Rulani ni kocha ambaye anazingatia kila small unit, yani ampi uhuru mchezaji, yani kila element anataka kuifundisha mchezaji, limit yako iko hapa, cheza mpaka pale kwenye line hii, hiyo iko hivi. Kocha ambaye alikuja akaja kuwapa uhuru wachezaji, onesha talenti yako, lakini kwenye misingi moja mbili tatu. Ushaona Cassius Mailula performance ili rise up juu zaidi. Samuel Obeng yule striker wao performance nayo ilikuwa bora zaidi. Thembinkosi Lorch. Sasa ukienda kuangalia hao wachezaji nakutajia Cassius Mailula, Thembinkosi Lorch, wana Saifuddin Buhura, ni wachezaji ambao Azizi aende pale akapambane kwenda kuwatoa wale kwenye kikosi. Umeelewa? Yaani haiwezi kuwa kazi nyepesi moja kwa moja. Wydad wana quality na wanakwenda kwenye mashindano makubwa. Sasa ukiangalia Lorch, huyo Mailula ni wachezaji ambao wanatoka South Africa. Wanaenda kule, angalia ile pesi yao wanayoionyesha. Sasa Azizi ukiangalia uwanjani ni kama joga. Umeona? Utaona muda mwingi anatembea tembea, yani ile sharpness hauioni sana. Na quality tukimpa mpira atakufanyia kitu, lakini ile sharpness huioni. Sasa kule mpira wa kule ni mpira wa hapa, watu wa mwendo. Maanake yeye akifika inabidi Amshawishi kocha kwa mimi number 10, I can manage to play here na quality nakupa hii hapa, nakupa work rate kubwa uwanjani, kwa maana ya kukimbia sana uwanjani na kufanya vitu vitokee. Ana daraja kubwa sana Stephane Aziz Ki, no doubt, lakini ana kazi ya kuifanya pia Wydad. Yaani haendi pale kama ndo mfalme tena ndo kaingia kwamba hapana, anaenda kupambana pale, kwa sababu wapo wachezaji imewashinda pale Wydad. Boda Mohsin katoka Mauritania, bonge moja la kiungo, imemshinda ile Wydad. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vipo, apambane ili kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Yeah.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Bana, tulikuwa tunazungumza na Gharib Mzinga na akiweza kutoa taarifa au vitu ambavyo yeye anavifahamu kuhusiana na usajili mpya wa klabu ya Young Africans, na hapo amethibitisha kuhusiana na Gilberto Silva. Gilberto Silva anaitwa?
Ndo Gilberto tu.
Gilberto.
Jibele, sema Jibele.
Jibele. Akasema bwana yeye hana taarifa zile kama ni kweli amejiunga na Young Africans, lakini ni mchezaji mzuri na amekwenda mbali na akisema kwamba ana wasiwasi na nchi ukanda anaotokea kwamba anaweza akafanikiwa ama asifanikiwe. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.